Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Naam, bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV. Letu ni hilo, lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila kuponda muda, tutaingia moja kwa moja katika habari ambazo tumewaandalia leo. Hii ni tarehe 24, tarehe 23 na 4 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini tukielekea New York ambapo kulikuwa na mkutano wa rais ambapo alikutana na wakongomani wanaoishi huko pamoja na wajumbe wengine na wageni wengine. Lengo la mkutano hiyo ilikuwa ni kuonyesha ulimwengu wote vile Kongo kuna genocide ambayo inaendelea na kuna watu ambapo wako vize. Lakini katika mkutano huo kilichokuwa ni aibu kwa wakongomani wote kulingana na vile mkutano uliendelea. Walichokuja kukionyesha ulimwengu na mataifa ni ili waone kinachoendelea huko, vile wakongomani wanauawa sana sana Wahutu na wengine wakongomani kwa ujumla. Lakini mambo yamebadilika, bali wakaonyesha roho na sura ya serikali yenyewe, kwa kuwa yeye yenyewe ndiyo chanzo cha vita na mauaji na shida yote zinazoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Acha tumsikize yule ambaye alikuwa kwenye mkutano huko Washington, huko New York.
Mimi ni Gershom Kahebe, nafanya hii audio niwaelezee maneno ilifanyika leo New York le 22 septembre 2025. Tulikuwa mu conférence na Tshisekedi. Tshisekedi alikuya mu conférence New York leo na bibi yake na délégation mkubwa ndani ya baministre mbalimbali, entre autres Julien Paluku, Patrick Muyaya na bengine bamembre ba aux alentours yake, sai Basami Badibanga, baministre kwa Ikwamba na bengine balikuwa mingi sana ba haut dignitaire ya régime. Sasa conférence ilikuwa ni ya kusema kama inafaa Nations Unies na dunia mzima, y compris États-Unis, i reconnaître génocide ya Mukongo. Baliita na baprofesseur mbalimbali na bapersonnalité mbalimbali ya Nations Unies na ya ma ONG internationale ya droit de l'homme, sa vile ma Human Rights Watch. Ule Ida Sawyer alikuwa pale, ule madamu nasikiaka alikuwa pale, na hata maire de la ville alikuwa parmi ba orateur ya ile, na balimpatia thème na développer, bashampatia matière ya itasema juu ya nani ya aseme mauaji ya Kongo, ba démontrer que kuko génocide mu Kongo. Sasa kwa kuweza kuparticiper ku ile conférence, il fallait kujienregistrer en ligne. Mie nikajienregistrer 2 jours avant na wengine batu bakongole ba nini, kulikuwa manationalité mbalimbali, alikuwa tu bakongole benyewe, ba Nigérien balikuwa pale na bazungu ba mingi walikuwa ndani. Sasa aussi kulikuwa wengine bakongole batutsi biko ba américain congolais banaishi mu États-Unis, nabo balikuwa balijienregistrer kuparticiper mu ile conférence na bakakubaliwa, biko na ma email tulipata sie bote ke tunakubaliwa kuingia mu ile conférence. Tunafika pale asubuhi, mie minaingia mu salle, naonesha ile email, naonesha identité, na bengine bote vile vile banaingia. Kufika kubale bakongole batusi, bana bakatalia, bawezi kuingia.
Déjà majina zao walikuwa shajiciblé, banaona ah, huyu jina fanana iko jina iko nani ya Kinyarwanda ndani tu sasa balikuwa basha souligner majina, ndio wanafika tu wanaangalia jina, sio huyu, ikala pembeni, wewe kala pembeni. Mwingine alikuwa tashaingia msala, maana mtosha msala, msukuma kumtosha nje kabisa. Sasa njo bale ba Congolais, imagine bashalipa, je crois maticket zenye tulilipa ni inaweza fika c'est plus de 1000 $ parce que kuya nani ilikuwa kama peu ma 700, katia na motel machakula na bali miss flight zabo balipa ngine ma 300 kama combien yule, donc kuba dépasser kama $1200 juu ya kuparticiper mwile conférence. Mais anafika kumulango, banamkatalia kuingia. Juu ya nini? Juu ni Mutusi, anafanana Mutusi, anafanana Makenga, anafanana Kagame, anafanana whatever. Juu ya ile raison Congolais balamkatalia, banaitikia mzungu aingie, Nigeria aingie na bengine, mais Congolais wa Mutusi balamkatalia. Tukaingia mconférence, bakaanza maneno yao, wakasema kila mtu kuna maaccusation, mafondo, bana créer ma histoire. Sasa kupartie ya mwisho, c'était prévu ma question na ma commentaire ya baparticipant. Njo na mie partie nilikuwa na ngoya na mie nibambie ukweli. Sasa kumbe nao basha pana consigne mie nisipate parole. Banaanza wanasema tuko na majina déjà ya batu tuisha enregistré yenye batafanya commentaire na ma question, bengine bote hatuna tena wakati. Ah, namuna gani? Nikasimama nikaenda na mie kubale benye basha bataya banaenda kule mbele. Sasa naona mimi naingia mwabo, batuusha sasa bote, mtoke mwende moyo, tutaita moyo moyo. Sasa banaanza kuita moyo moyo wa mwisho, asema bo ile tunafika ku jina ya mwisho tunamaliza. Sasa banaita tu jina, nikapita nasimama na mimi nikamata micro. Ule mtu anakuya, nikamwambia ongoya kwanza pole pole. Ah, sasa modérateur anaona kamata micro, asa hatukupatia parole, parole ya yule mwingine. Nikamwambia kuwa pole, kuwa mpole, pole pole kwanza, pole pole. Na mie nafaa mimi nasema, uli haukunipa parole, usitafute. Oh, mimi nakuretirer parole. Ah, eh bwana, sasa bo, okay, mnaniretirer parole. Mais mbona kwanza kuko Batusi Bakongole walikuya hapa kumulango, munakatalia kubaingiza juu ni Batusi? Batu msale wanalalamika. Inabambia sasa hii si ndio problème tuko nayo, hatupendi kuambiana ukweli. Muna wanalalamika sasa namna gani? Congolais anakuya, munaambia bale wa Congolais sasa hivi biko wanasema nini? Wanakataliwa kuingia nani? Ya pili. Bon, sasa mauaji banataya mwile ma conférence yabo ke kuko matribu maethnie zilikuwa visées za kuuawa, banataya Bahutu, banataya wengine Makobola kama wapi, banataya vya mingi mingi pale kama na Kasika o Kishishe, vya mingi matribu mbalimbali banataya zilikuwa visées kuprouver que ni génocide, na biko bana insinuer mu manani yabo ke ni Batusi ndio biko nafanya génocide, Batusi ya Mkongo. Donc biko nafanya conférence ya kuattiser haine, kuendelea kucultiver haine gouvernement muzima juu bingine bachukie Batusi, kusema kama Batusi ndio na créer génocide mu Congo. Nikabambia sasa, mo munataya matribu zingine, maethnie zingine zenye zilikuwa visées juu ya kuwaua, jua nini amkutaya na Batusi? Batusi nao si walikuwa visés, hamuyue eh? Bo tu nikabambia saa hizi Banyamulenge biko na bapiga mabombe kule, balifanya nini? Habiko visé juu ya ethnicité yabo. Nani nikabataia bahema kule Ituri pale pale, sale ikakuwa ni fuyo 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 ndani, balakuya wasi watanyang'ana microphone. Mimi naambia bwana, mkuwe pole pole. Nikasema maneno nilipaswa kusema pale, sikumaliza maneno yote sababu fuyo ilikuwa kwa mingi. Unaona déjà climat ya ndani, batu walikuwa mule walikuwa sélectionné ba haineux, bale banitaka ba Tutsi hater, ba Tutsi hater balikuwa sélectionné, basha ba pompe maneno ya kuonyesha kama Batusi ndio watu babaya. Basi mais heureusement bale bazungu balikuwa mule ba Nations Unies ndio biko na kamata biko na enregistrer, biko nasema na ma video na biko vraiment biko sali biko mu alerte kuona déjà climat ilishakuwa mule ndani.
Alors nikakuwa niko naangalia wale ba Julien Paluku, ba Muyaya, biko wanacheka vile bata sourire jaune. Haya, juu ndio wanasema kama hakuna génocide, hakuna stigmatisation, hakuna nini. Sasa mimi na ba prouver pale. Basi en fin de compte nikamaliza kusema, sikumaliza justement parce que fujo ilikuwa mingi, hakuwa moyen niendelee, nikaachia pale. Message ilipita. Alors ndo mimi mu conclusion nilibambia hivi: hata tufanye maconférence, hata tudénoncer, hata tufanye aye, aussi longtemps tukingali na cultiver hii haine, vita haitaishaka mukongo. Na mimi nabisemaka kila siku kuma réseaux sociaux, kuma X bananiinvitaka nisema simo ku réseau X, watu wakanisema unasema mbaya. Nasema mubaya njo kweli kweli. Aussi longtemps que hatuyaacha haine, kucultiver haine, vita haitaishaka. Aba batusi betuko tunatraiter hivi gisi tunabatraiter hapa New York na gisi biko nakuwa traité mu Congo, bataacha kupigana namuna gani? Batapigana kila siku, tutakuwa tunagombana kila siku na vita haitaishaka. Basi njo maana niko nabambia Kongomani, problème source ya hii haine niko nakuwa ni gouvernement ya Congo, na njo benye ifo tuna pointer. Aksanti sana. Hapa ni Gershom Kahebe.